Kuna progress, do you see kuna kitu kinafanywa?
Kidogo ligi ya Kenya for the past 2 years uliona tulikuwa na ban, so tumekuwa tuko mali tume stagnate kidogo, but hopefully tumeanza kukuja saa hii vile serikali ilisaidia tuka lift hiyo ban na hopefully mambo itakuwa sawa, but ukiangalia ni progress polepole tu eh.
Wewe kama Miheso ilikuwa affected kama player wakati ambapo kulikuwa na ban, Harambee Stars haikuwa inacheza, wewe kama Miheso iliweza kuwa affected?
Ukiangalia wakati kulikuwa na ban, ukiangalia like mchezaji angependa sana kucheza hizo international games. Unajua pia hapo ndio clubs na pia players wanajigauge. So ukiangalia kama national team hatukuwa na game, club pia unapata hakuna club ilikuwa inatuwakilisha huko nje, so unapata football ya Kenya pia marketing wise inaenda chini kidogo, juu pia wadhamini wanaangalia hizo vitu. Club kama inacheza Champions League, unajua kuna hiyo broader marketing. So ukiangalia tuli lose a lot kama Kenya, but hopefully in the next year tuta come up, yeah.
Ah, safi. Miheso, umekuwa kwenye ligi sana. Kando na Police FC umeweza kuchezea Sofapaka. Unaweza sema sasa challenge ama unataka ni challenge gani unataka? Ni ya Kenya ama ni ya majuu? Ama ni outside?
Unajua mchezaji mpira kuna vitu mbili anatafuta, anatafuta kucheza na pesa. So ukiangalia hata umeona Sadio Mane ametoka Bayern Munich ameenda Al Nassr. Juu anatafuta hizo vitu mbili, either acheze na kucheza na pesa. Maanake ukiangalia pale Bayern Munich labda ako anacheza sana vile anataka, pesa pia si mingi kama vile Al Nassr wanampatia. So the same thing, mi natafuta kuendeleza career yangu na kutafuta new challenge. Ukiangalia like the past few years nimecheza 2 years pale Police FC na imekuwa msimu, imekuwa ni mzuri kulingana na mimi, imekuwa ni mzuri maanake team ilikuwa imetoka chini ikakuja juu tukaimaintainisha hapo, alafu tena tukamaliza number 3 last season. So nikaamua mimi kama mimi natafuta another new challenge, ndio niweze kuendeleza career yangu, na so motivation yangu ni hizo vitu mbili, kucheza na pesa.
Pesa. Wanasema siku hizi mpira siku hizi naona yule mchezaji ambaye alikuanga Manchester United, raia wa Nigeria, Dave Ighalo, akasema kwamba siku hizi si passion, ni pesa.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Ukiangalia hata saa hii uchumi imekuwa ni mbaya, si unaona hata dunia mzima uchumi imekuwa mbaya, so wachezaji pia wanaangalia pia kimfuko, maanake mpira uchezi forever. Mpira unacheza like maybe 10 years hivi, miaka 10, labda miaka ingine 5 unacheza jina. So unaona kama kina Ronaldo saa hii miaka ingine kama 5 6 wanacheza ile jina yao kitambo. So ukiangalia kama hii miaka kidogo hii 10 uko juu unaweza make something out of football, itasaidia sana mchezaji. So most players saa hii hata ukiangalia wanaenda Uarabuni, hawaendi kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya ile mapato ambayo wanapata. Yeah.
Miheso, tunapozungumzia